Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala man arsalahu rahmatan lil alamin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-kiram humaduddin wattabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin wa ana ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wa Bwana Mtume, tuko katika hadhara tukufu sana, si lingine ila ni kumtaadhamisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, sisi kukusanyana namna hii, kufanya hafalati kama hizi, yaruhusiwa kisheria au itakuja hoja maswahaba hawakufanya haya? Hilo ndilo kubwa linalosemwa kwamba maswahaba hawakufanya haya. Maswahaba walimsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa namna zao. Linalotakiwa tumsomeni Mtume na maswahaba, kama hadithi inavyosema, kun aliman au mutaaliman au muhibban au mustami'an fala takun khamisan. Watakikana wewe mwenyewe una elimu, kwa sababu Mtume sallam hakupewa utume akaambiwa wewe kwa mtume, aliambiwa ikra, aliambiwa soma. Angepewa utume basi ingelikuwa ni hoja nyingine, lakini mwenyewe aliambiwa soma. Mimi na wewe kabla hatujasoma tutajenga hoja nyingi. Basi kama hatujasoma basi twende tukasome. Kama basi hatujakwenda kusoma basi tuwapende wenye ilmu. Kama basi hatujawapenda basi tuwasikilize, kwani wenye ilmu mwanzo amewasifu mwenyewe Mwenyezi Mungu asema, innama yakhsha Allahu min ibadi ulama, hakika wanamuogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni maulama wenye ilmu. Na Mtume akatuambia, alaikum bil ulama, nyinyi muna wanazuoni. Falaula alulama, kama si wanazuoni, wanasu kalbahaim, watu ungekuwa kama wanyama. Kisha akatuambia tena, akrimul ulama, mtukuze mwanazuoni, fa innahum warathul anbiya, hakika wao ni warithi wa Mtume. Na kisha tumeambiwa lahmul ulama masmum, nyama za wanazuoni ni sumu. Watu waliotupa wakati wao wakamtafuta Mwenyezi Mungu kwa undani na ilmu yake. Kisha wewe umepata wapi ujasiri kuja kuwahoji wanazuoni wakubwa? Haya ni mambo yaliyowekwa na wanazuoni. Tukija katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia wa kulla naqusu min anba'i rusuli ma nuthabbit bihi fuadak. Kila tukikusimulia wewe Muhammad simulizi za manabii waliokuja kabla yako wewe, twataka kutia nguvu moyo wako. Swali laja, moyo wa mtume wataka kutiwa nguvu? Huyo ni mtume tayari, ni mtume yeye, lakini mtume atiwa nguvu kwa kusimuliwa simulizi za mitume waliopita kabla yake yeye. Je, mimi na nyinyi nyoyo zetu zilokufa? Twahitajia haya kila siku, sisi tukusanywe, tukumbushwe. Hili ndilo linalotupelekea sisi kukusanyana hapa kuleta kumbukumbu tadhkiriyat za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtume akumbushwa, asimuliwa simulizi, mimi na wewe twahitajia nini? Tusojua chochote. Yule mwenye thabati zote, mwenye dini, mwenye ilmu, alopewa kila kitu na Allah, yeye akumbushwa. Je, mimi na wewe kwa nini tusikumbushwe? Kisha Qur'ani yenyewe ndio iloweka kaida hii. Mungu mwenyewe ndio aloweka system hii ya kuleta sifa ama kueleza wasfu wa mtu. Mwenyezi Mungu ndio aloweka hii system, Na kile tunalolifanya Qur'ani ishaeleza, Mtume amefundisha. Basi maulidi ya kwanza aliyasoma Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sisi bado hata sisi hatujafika. Mwenyezi Mungu akimsimulia katika hivi kwamba amwambia sisi twakusimulia wewe visa vya manabii tupate kutia nguvu moyo wako Muhammad. Mwenyezi Mungu asoma wasfu wa Nabii Yahya katika Qur'ani yenyewe hiyo Qur'ani alipomwambia ya Yahya khudhil kitaba biquwa wa atainahu alhukma sabia wa hannana min ladunna wa zakata wa kana taqiya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya salamun alayhi yawma ulida, salamun alayhi yauma ulida. Huyo ni Mungu. Mwenyezi Mungu asoma biography ndio isomwayo hapa. Hapa tumesomea mlango. Umesoma kwa Kiarabu, leo ungesoma kwa Kiswahili tungesikia wasfu wa Mtume Muhammad. Na aloanza kutoa system hii ni nani? Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Nabii Isa alijisifu mwenyewe. Mtume Muhammad sisi humsifu. Mungu alitoa wasfu wa Nabii Yahya. Nabii Isa lakini alijisifu mwenyewe. Mwana Maryam alipokwisha kumzaa mtoto wake, alipoona aibu kama ile atabebaje mtoto? Wala yamsasni bashar, mimi sijaguswa na mwanamume, kiumbe hajanigusa. Jibril amwambia tulia, beba mtoto wako, nenda nyumbani kwenu, lolote utakalokuulizwa muashirie mtoto mwenyewe. Tukija katika maana, Qur'ani yatuambia mwana Maryam alipoingia nyumbani kwao, alipoulizwa mambo gani haya, babako si mtu mwovu wala mamako si mwasharati. Qur'ani atuambia fasharati ilayhi, akamshiria ule mtoto. Wakasema kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, vipi tutasema mtoto mchanga wa kuzaliwa? Sikiliza Qur'ani tamu, ndio tuambiwa tusomeni, tusikae tukapiga makelele. Nabii Isa akasema mwenyewe siku ya kuzaliwa mtoto mchanga, akasema inna ni Abdullah atani alkitab, amepawa Injili, amefundishwa Injili siku alozaliwa. Waja'alni nabiyan waja'alni mubarakan ainama kuntu wa uswani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya salamun alayya yawma ulidtu. Kwa hiyo nani? Nabii Isa. Amani ya Mungu iko juu yangu siku nilozaliwa. Mazazi yametajwa katika Qurani, na Qurani imeteremshwa nani? Mtume Muhammad. Qurani imeteremshwa Mtume. Kwa hivyo kuna hoja gani ya Mtume? Na yeye Mtume anao nafasi ya kujisifu. Manake Mwenyezi Mungu anamwambia wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, ama neema za Mola wako zizungumze. Lakini hiyo ni mafundisho kwetu sisi. Na maswahaba walikuwa wakimsifu Mtume kwa namna yao. Hassan bin Thabit, mshairi wake mkubwa maarufu, alikuwa kila akiingia msikitini alikuwa akimsifu Mtume sasa, na Mtume akisema ansib lahul mimbar, akishuka akimpandisha kwenye mimbari yake, na Hassan bin Thabit akimsifu. Hata alipokufa Mtume, Hassan bin Thabit akawa amezoea mazoea yale ya kumsifu Mtume. Saidna Umar alipoingia akamtazama kwa macho makali, kama nini wewe Hassan, hii mashairi shairi? Akamwambia kana anshiduhu min hadratihi khairu minka ya Umar, mimi nilikuwa nikimsifu mbora kuliko wewe mbele yake. Saidna Umar akisema basi mwacheni kwenye mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tukasomeni hili linalofanywa hapa, ndio Uislamu wataka namna hii. Kitu gani kinajumuisha Waislamu pamoja kama si Maulid? Kama alivyosema Al-Habshi, mashi kama majmu'ul maulid, hakuna kama mkusanyiko wa maulid. Yujallil kurbak, hujalia yale makero yako. Dha wakti taubatuk, ikawa ndio wakati wa kujiregesha kwako. Ya asi, ewe uliokimbia, idha batatub, Ikiwa utatubia, kwa sababu hapa huteremka rehma na baraka kwa sababu ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tangu tumekaa na tutaendelea mpaka tumalize hafla hii, itakuwa ni sallallahu alaihi, Allahumma salli alaihi. Hasifiwi babangu, hasifiwi baba zenu. Hatusifu mtu yoyote zaidi ya kumsifu nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo swala ilipoteremka, iliteremka kwa jamu. Mwenyezi Mungu aliposema mswalieni Mtume, alisema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna. Tena yusalluna, present continuous tense. Allah na malaika hawanyamazi, humswalia Mtume tu. Mimi na wewe tuko hapa, tutakwenda lala, tutafanya shughuli zetu za kibinadamu, lakini Mungu na malaika hawanyamazi. Na wenye lugha wakatuambia Mwenyezi Mungu katika kumswalia Mtume alitumia ismuhul jalala, jina lake kubwa la Allah. Wakatuambia wenye lugha maana ya Allah kimetoka katika kilima cha wala. Wala maana yake ni mtu kuwa na mahaba ya mtu akawa apenda, haoni, hajijui, hajitambui kwa kupenda. Yani Mungu atufahamisha mahaba yake kwa Mtume hayana limit, ni makubwa sana. Akatumia kilima hiki cha wala wenye lugha. Tukasomeni lugha. Lugha Qur'ani ina lugha yake. Sio hizi tafsiri. Mtu usoma tafsiri aka Google akasoma interpretation tu, kisha akaja akawatoa makosa kina Imam Ghazali wa Imam wanazuoni wakubwa, kina mahafidhi wakubwa walioweka mambo haya. Hatukuweka sisi. Leo World Cup kesho kutwa yachezwa Qatar. Kila mtu atengeneza TV yake. Penye kukata tikiti za ndege wenda. Mpira wachezwa Manchester, wewe waushangilia hapa ndo aliocheza. Mungu ndo alomsifu Mtume, wewe wajuaje kumsifu? Kiumbe alosifiwa na Mungu. Tena swala ya Mtume tahara, inna Allaha wa malaikatahu. Malaika ni wale waliosifiwa na Mwenyezi Mungu, la yaasuna Allah faf'alu ma yumaruna. Mimi na wewe tumejaa dhambi, lakini ndimi zapenda kumswalia Mtume na tumsifu, tumswalia. Na tukimswalia hatujui kila swala ya Mtume, tamchallenge mtu yoyote, swala za Mtume zote mamilioni yaliyoko katika dunia, ukimswalia Mtume mwambie Allahumma swalli, ewe Mola mswalie, kwa sababu hatujui sisi kumswalia Mtume, kiumbe alioswalia na Mungu, sisi twajuaje swala ya Mungu? Ndio Mwenyezi Mungu akaiwekea malipo 1 kwa 10, 10 kwa 100, 100 kwa 1000. Ikifika 1000 wewe umeghufiriwa madhambi. Hapa pana watu wafanya biashara. Mtu biashara yake akaitangaza na uhodari wake na umaarufu wake na ujasiri wake na uhodari wake, itachanganya mwaka mmoja. Lakini ukija maulidini umeondoka na dhambi, uingia na dhambi, utaondoka na thawabu kumswalia Mtume. Umeondoka na makero yatafutika kwa sababu ya kumswalia Mtume. Kwa sababu ukimswalia mara moja, Mungu hukuswalia wewe mara 10, akupa thawabu 10, akunyanyua daraja 10, akusamehe makosa 10. Kwa hivyo ukifanya mara 10 umefutiwa dhambi 100. Ukimswalia mara 100 umefutiwa dhambi 1000. Kwa hivyo wewe kila ukija maulidini ukitoka waingia mzito, watoka mwepesi. Kwa sababu nini? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ambaye alounda mrengo wake ama alotengeza dhehebu lake la Kiwahabi, yeye huwasifu wasoma maulidi katika kitabu chake Iqtidha'u Siratul Mustaqim fi Bahthi Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Awasifu hao ambao kwamba wao humfuata huyo shekhe. Ndio wale wapiga kasida ukwambia maulidi si bidaa, shekhe kasema yafaa, fungueni makatwa. Ibn Taymiyyah kasema. Ibn Taymiyyah ni mwanachuoni kweli kweli, si mwanachuoni wa peni mbili. Lakini aliwasifu wenye kusoma maulidi. Aliwasifu namna gani? Alisema fata'dhimil maulid katika kitabu chake hiko Iqtidha'u Siratul Mustaqim volume 1 chapter 2 chapter 297. Amesema Ibn Taymiyyah, fata'dhimil maulid, mwenye kutukuza mazazi, watikhadhuhu muasim, akafanya mwendelezo, yani ni kila Mwaka siku ile, kila mwaka yeye ayasoma nini? Maulidi. Kad yafaluhu baadhi nasi, hakika wamefanya baadhi ya watu. Wayakunu lahu, wakawa watu hao, fihi, katika huko kutaadhamisha, ajran adhiman, wapata malipo makubwa, lihusni kasdihi. Chukua hili neno lihusni kasdihi, kwa uzuri wa maksudio yao. Maksudio yao ni mazuri kwa sababu wamtaadhamisha nani? Mtume. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia nini? Wal amal binniyati, matendo huzingatiwa kwa nia. Wa inama likulli mri'i manawa, na kila jambo litalipwa kwa nia. Kwa hivyo nia yetu sisi hapa hatuchezi disco bwana, wala hatuchezi baikoko hapa. Sisi twamtaadhamisha Mtume. Kwa hivyo akasema Ibn Taymiyyah, lihusni kasdihi, kwa uzuri ya makusudio wao, wa ta'dhimu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kumuadhimisha, kwa kumtaadhamisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa kumalizia, Uislamu ni dini ya umoja. Uislamu ni dini ya mapenzi. Uislamu ni dini ya usafi na ukweli, kama ilivyokuja dini. Uislamu haukukataza. Leo usione Waislamu wanatukanana kwa sababu ya kusoma maulidi. Wewe kama usome usisome, asomao mwache asome. Wewe husomi, una sababu zako, hutaki kusoma, na ule asomao na yeye ana sababu zake, apenda. Lakini Uislamu, kama wewe ni Muislamu, basi ukitukana umetoka katika Uislamu. Ikiwa ni Muislamu wamfuata Mtume, msome Mtume. Mtume yeye hulka zake alikuwa ni kuunganisha watu. Hufai kumkejeli Mkristo ambaye si Muislamu. Je, Muislamu kwa Muislamu? Kwa sababu Uislamu pia umefundisha mtu aheshimu dini ya mtu. Tukimsoma huyo huyo Mtume, hijra ya kwanza Waislamu ilikuwa si Madina, walikwenda Abisinia, Habash. Tena walipelekwa na Mtume, nendeni kwa Najashi, na Najashi hakuwa Muislamu. Kwa hivyo usiweko wewe ukajenga hoja Muislamu kwa Muislamu. Mtu anayepiga shahada anayesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, huwezi kumuita kafiri. Hoyo kafiri umwambua wewe usigombane naye. Je, Muislamu? Kwa hivyo wewe upande mwingine usopenda maulidi usisome, lakini usimtukane asomao. Tukija kwetu tu, Abu Hanifa mwanachuoni mkubwa, alikuwa kujirani yake Muyahudi, ndio jirani yake, wameshikana ukuta kwa ukuta. Ule Muyahudi ni mlevi balaa, akija kutoka katika ulevi wake huwa akipiga makelele kusema audhuni audhuni, yani mumenitenga mumenitenga mumenitenga, yani hamunitaki hamunitaki, ndio maneno yake. Siku ya pili kila siku ndio maneno yake huja, mpaka siku hiyo Abu Hanifa humsikiliza mpaka saa 8 za usiku hajaja, mpaka saa 9 hajaja, akatoka akafungua mlango, na ule bwana uishi peke yake. Akauliza uliza, akaambua hajakuja huyu. Abu Hanifa ameshindwa kulala, akamtafuta mpaka akaambua huyu bwana amefanya fujo mahali, amekwenda kutiwa ndani. Akienda jela usiku, maskari wa jela washtuka, muona imamu usiku, kuna nini? Amwambia bwana, na jirani yangu nasikia ametiwa ndani. Nani fulani? Akienda kweli amempata, akamwambia basi imamu, kwa heshima yake, kama haitowezekana nimpigie mimi mfalme wa Kufa anisikilize bila kumpigia mfalme. Wewe ungetuletea salamu tu kwamba huyu ni jirani yako, ni mtu wa mfahamu, sisi ungelimtoa. Wakamtoa. Sasa wewe leo ukifuatana na mtu tu wewe utambua yule siku hizi ana maana naye. Huyo ni mwanachuoni mkubwa Abu Hanifa tunayemsema. Kwa hivyo nini alichofanya yule Uyahudi alipotoka Nabii Abu Hanifa akamwambia, wewe wasema kwamba tumekutenga tumekutenga, kila siku ndo maneno yako. Sasa leo limekufika hili, tumekutenga kweli? Akamwambia kweli, Uislamu ni dini na mimi nishuhudia leo, mimi natubia, naacha ulevi na nasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasul. Tatizo twabaguana. Tatizo kila mtu ajiona yeye bora.
Tatizo hatuwezi kuwa pamoja kama mimi wewe nitakuona duni, lazima tuweko katika hii ni aya fauka kulli dhi ilmi alim. Ukikubali hilo basi kila mtu utamwona sawa. Yote iliyoko ni husda na watu kutopendeleana kheri. Kama hatutopendeleana kheri basi huo si Uislamu. Haya ndio maulidi. Hapa leo tuko watu wa aina mbalimbali, tuko watu wa tabaka mbalimbali, tuko watu wa sehemu mbalimbali. Kila mtu hapa na maono yake, kila mtu na uelewaji wake, lakini sote tumekuta na kila mtu ana wadhifa wake hapa. Hata kama una wadhifa ndani ya nyumba yako na mke wako na watoto wako, lakini wadhifa waheshimika. Kila mtu ana heshima yake hapa. Kwa hivyo tuache kuvunjiana heshima katika mitandao ya kijamii. Hutaki kusoma usisome. Walikuwa kwa kina Abu Jahali waliona ukweli wa Mtume, mbona walimpinga? Kwa hivyo katika wafuasi lazima utapata wa kupingao na wasiokupinga. Alipingwa Mtume, alitukanwa nini, aliambiwa shairun wa majnun, sahirun wa kadhab. Haya ni majina alipewa Mtume. Ukipewa wewe usoma maulidi, wewe wataka soma soma, wataka kupiga twari piga, na wewe hutaki kaa kwako. Usitukane wenye kusoma maulidi, kwa sababu sisi pia hatukutukani. Wewe hutaki kusoma usisome. Kama ni twari alipigiwa mwenyewe Mtume Madina, akiingia tena na wanawake, wakatoka wanawake wakaenda nyumbani kwa Sheikh Abi Ayyub al-Ansari wakimwambia nahnu jiwar min bani najari ya habadha Muhammad bin Jari. Mtume hawezi kulikubali jambo la makosa hata nusu, hata nukta. Akatoka wanawake wakampigia matwari, akacheza madufu na nashidi na wanawake, sio wanaume. Basi jamanini, tusomeni. Almuhimu tusomeni, na dharura tumsome Mtume, tuwasome na maswahaba wake, tuelewe haya tunayoyafanya hatuyafanyi kwa vichwa vyetu. Na wanazuoni wakubwa walioahidi maulidi, kwa kumalizia maneno yangu, kina Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Haythami, Imam Suyuti, Al-Hafidh As-Sakhawi, Al-Ibrahim Al-Hilali, hao wameahidi maulid. Ibn Kathir, tena Ibn Kathir ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Ule upande wa pili hawakubali tafsiri ila Ibn Kathir, na Ibn Kathir ni mwanafunzi direct wa Ibn Taymiyyah, yeye na Muhammad Abdul Wahhab. Tena Ibn Kathir ana na maulidi yake haswa, na wenye maulidi yao Al-Hafidh Ad-Dibi, Al-Hafidh Abi Hajar Ibn Hajar Asqalani ana maulidi yake. Ash-Sha'rawi, Imam Sha'rawi wajuzi tu ana maulidi yake. Kwa hivyo haya ni mambo yaliyokubaliwa na wanazuoni wakubwa. Na ukimsikia mtu aitwa Al-Hafidh amehifadhi hadithi za Mtume si chini ya 5,000 kwa sanadi zake. Wewe 10 huna. 10 huna. Hakuna wanazuoni hao hapa kwetu. Fujo tu. Inshallah Mwenyezi Mungu awape kheri Juakita na wanawake wote na wote walioandaa haya na kila fanyao mambo kama haya, Mwenyezi Mungu ampe kheri. Kwa hiyo lihusni kasdihi, kwa uzuri wa makusudio yake. Makusudio yake ataka kumtadhamisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukija yafanywao ndani ya maulidi, imesomwa Qur'ani. Tukianza, kuna mtu atasema kwa nini tusoma Qur'ani? Atahoji. Imaliza salatu ala nabii, ameswaliwa Mtume. Kuna mtu atasema kwa nini mwamswalia Mtume? Tukimaliza imesomwa milango, milango ndio hiyo sira, biography. Biography isoma Mungu. Tukimaliza tutaendelea hapa, tutasimama, atasema hao hati Mtume huzaliwa kila siku. Wewe mbona hula kila siku? Mbona wewe utafuta hela kila siku? Na kila ukizipata hazikutoshi. Mwenyezi Mungu asema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihi. Ikiwa wewe shauku yako ni kumsifu Mtume katika hali umelala, umekaa, umesimama, wewe sifu tu. Tukimaliza dua, Mwenyezi Mungu asema nini? Qul ma yabau bikum rabbi laula duaukum. Hakuna kitu ambacho mimi nawajali nacho kama si dua. Hakuna ubaya wa kuomba dua. Adua mukhul ibada, adua yughayyiru alqadar. Baada tukimaliza hapa BAKWATA watatupa chakula. Wayut'imu ta'am. Afshu salam wayut'imu ta'am wa usalli fi layli wa nasu niyam dhalika udkhulu jannatu bisalam. Hakuna makosa kulisha chakula. Tena hapa kuna imetimia kile chakula. Sasa Mwenyezi Mungu asema yut'imu ta'am ala hubbihi miskina wa yatiman wa asira. Kwa hivyo kwa haya machache alionipa taufiki Mwenyezi Mungu, inshallah yaniidhie mimi na nyinyi wenye kunisikiliza na kila mpenzi wa Mtume.
Amina.
Tuwe na hima, tuzidishe mambo haya, tupige matwari kwa wingi, tusome maulidi kwa wingi.
Amina. Amina. Amina.
Ambaye hajasoma kwake asome, hakuna kosa, kwa sababu Qur'ani ndio tambua sifa, ameshasifu Mungu, wewe sifa zako hazifanani na za Mungu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wal afwa minkum.